Huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya usalama inaendelea kuzorota katika maeneo ya nchi hiyo. Hiyo ni baada ya mapigano makali kuripotiwa katika misitu ya tarafa la Fizi nchini humo. Awali nilifanya mahojiano na mwandishi wa habari Thompson Unjiba Tangalo William kutoka Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutaka kufahamu kiujumla hali ya usalama ikoje na mapambano mpaka sasa yanaendelea. Thompson alianza kwa kueleza zaidi.
Naam, ndio kwenye milima inayoinukia tarafa la Fizi yapata siku 3 sasa, hali sio nzuri. Mapigano ni baina ya makundi yanayomiliki silaha, kundi la Biloze Bishambuke ambalo linashutumiwa kwenda kuvamia kundi la SMPCC ya Bwana William Amuri Yakutumba, na imefanya kuwa hali kuwa mbaya zaidi mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Maana toka hiyo juzi kuna vikosi vya jeshi la Burundi ambavyo vilikuwa vikipanda katika misitu kwenda kuindana na wahasi wa Red Tabara wanaoelezwa kutafuta mbinu za kwenda kuvuruga usalama wa Bujumbura na kuipindua serikali ya Ndayishimiye. Na baadhi ya makundi ya wazalendo yanayotumika na serikali yakionyesha njia kwa jeshi la Burundi, na kundi la Yakutumba lilipokuwa likielekea kuonyesha njia kwa jeshi la Burundi kuanza kurejea, wakakutana ghafla, wakaingia katika mtego wa Biloze Bishambuke walio kwenye winga wa kusaidia Red Tabara na kufanya mkwaruzo mkubwa wa risasi toka hiyo juzi jana. Zungumza, hali ni tete.
Hao Biloze Bishambuke tuliwahi kuwasikia siku za nyuma wakiungana na vikosi vingine kuweza kupiganisha makundi ambayo yanaingia kinyume cha sheria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inakuwa vipi wanaungana na Red Tabara?
Naam, ndani ya Biloze Bishambuke kumetokea mgawanyiko kati ya kikundi cha kamanda Celestin Asani Mbakanyi aliyekuwa akiongoza kundi hilo awali, akashutumiwa kwamba ameanza njama za kuleta Red Tabara na baadaye akawa amesimikwa sasa bwana Ngoma Nzito. Ila kwa leo hii taarifa tulizonazo ni kwamba Ngoma Nzito binafsi aliwahi kutamka kwamba alienda kuchukua Red Tabara kuwaleta katika misitu ya Kivu Kusini. Kilichopo hapa ni tatizo la pesa. Ina maana Red Tabara ni wahasi wa Burundi wanaotaka kuipindua serikali ya Burundi, na wahasi hawa wanasaidiwa na Kigali ambayo ni Rwanda kwa mujibu wa taarifa tulizonazo. Na kwa sasa Paul Kagame anaelezwa kutumia pesa nyingi sana na kuleta mgawanyiko kati ya makundi yanayomiliki silaha ya ndani ya nchi yaliyokuwa yakitumika kwenye mrengo wa serikali ya Kongo, kuwagawanya ili kuacha mwanya mzuri wa jeshi la Rwanda kupata njia ya kuingia Bujumbura na kusumbua pia usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na vikosi hivyo kutoka Burundi ambavyo vinakuja kupambana na hao Red Tabara kwa sasa viko wapi, na je, vinaanza kufuatana nao?
Ndio wameanza kufuatana nao toka walivyoanza kupanda. Ina maana jeshi la Burundi limejaa kwenye tambarare kabisa huko kwenye maeneo ya bonde la Ruzizi kama Nyola, Luvungi, Sange, wamekuja hayo yote maeneo wametanda, sababu hayo ni maeneo ambayo Rwanda ilikuwa inatamani sana, ikipata maeneo kama hayo watakuwa na urahisi wa kuingia Cibitoke cha Rugombo kule Burundi upande wa pili, na watapata njia mbadala kabisa ya kufika Bujumbura Burundi. Kwa uhusiano bora kati ya DRC, kati ya Bujumbura na Kinshasa, basi wakawa wameongeza hilo jeshi la Burundi katika maeneo hayo, na lile lililopanda kupitia tarafa la Uvira na Fizi baada ya kuonyeshwa maeneo ya maficho ya Red Tabara, tayari wako kwenye msako wa kuindana na Red Tabara. Ndicho kinachosababisha wale wengine wanaosaidia Red Tabara, watoto wa ndani kama vile Biloze Bishambuke, wameanza sasa kukungutana kumtafuta bwana William Yakutumba ambaye anaelezwa kusaidia serikali ya Kongo, aidha serikali ya Burundi.
Mara tunasikia UPDF inakuja kutafuta magaidi wa ADF katika ardhi ya Kongo, mara tunasikia RDF wanakuja kutafuta hawa waasi wa Kihutu wa FDLR ambao wanapatikana katika misitu ya Kongo, mara tunasikia vikosi vya Burundi vinakuja kutafuta Red Tabara katika ardhi ya Kongo. Kwa nini ardhi ya Kongo inaonekana kuwa uwanja wa mapambano? Serikali inalichukuliaje swala hili?
Kitu cha kwanza ni kujua kwamba ndani ya jeshi la taifa la Kongo ni jeshi ambalo lilitengenezwa na serikali iliyopita ya Bwana Joseph Kabila, na ni jeshi ambalo Limefanywa mchanganyiko mkubwa wa waliokuwa misituni ambao kila wamoja wameanza kurejelea malengo yao ya zamani, na hilo linafanya kabisa hali kutokuwa nzuri. Serikali inajitahidi kuangalia haya mambo yanaweza kamalizika namna gani, ila kwa mujibu wa duru tulizonazo inawezekana kuna kuwepo na mkono wa chini kwa chini, mkono mwembamba wa Umoja wa Mataifa katika kusaidia kufanya Kongo kuwa uwanja wa kila mtu kuingia, maana kila wanapolalamika kwamba hivi tumeingiliwa, hakuna msaada wowote wa Umoja wa Mataifa, inakuwa tu kwa mdomo, na inaonekana kwamba Umoja wa Mataifa kusapoti sana kile kinachoendeshwa na Rwanda, maana mataifa haya ya Rwanda na Uganda ndio kabisa leo ambayo yanahatarisha usalama wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na muda huu unavyozungumza nawe, hali ikoje? Mapigano yanaendelea katika misitu inayoinukia tarafa la Fizi na Uvira?
Ndiyo, Jumatano Juni hii 19 kumesikika milio ya risasi mjini Uvira, ila hayakuwa mabishano ya kivita. Ni jeshi la taifa FARDC, kikosi kipya kilichotumwa misituni ndicho kilikuwa katika usafishaji wa silaha zao wakati wakipanda huko vijijini, kwa mujibu wa msemaji wa Sokola ya pili Luteni Mark Elongo. Na hali hiyo iliyumbisha usalama sana katika jiji la Uvira. Na baadaye wakawa wametuita waandishi wa habari kupitia kutueleza kwamba ndio hivyo, tulize ya wananchi, hakuna cha vita hapa. Huko kwenye misitu ya kati kabisa ndiko Yakutumba anakungutana na hao Biloze Bishambuke, anataka kusaidia Red Tabara isipigwe na FARDC na jeshi la Burundi.
Naam, hawa askari jeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao umesema walikuwa wanasafisha risasi kwa mujibu wao katika mji wa Uvira, ilikuwa vipi wakaanza kufanya hivyo bila kujuza mapema wananchi?
Walianza njia toka asubuhi wakipanda njia tofauti tofauti hapa mjini Uvira, ikiwemo njia ya mlima Kashekebwe. Walikuwa na silaha zao, zana muhimu za kivita na vifaa vingine. Walikuwa kwenye foleni kabisa wakijipanga vizuri, lakini nilivyowaona ni kama wamoja walikuwa wachovu, wamoja ni kama walikuwa wamefadhaika. Na baadaye tu wameshafika, baada ya kuacha nyumba za wananchi, risasi zikaanza kusikika na ikaleta sitofahamu. Tunapouliza msemaji anasema kwamba walikuwa wanasafisha, na ni swala ambalo wananchi wa Kongo wameshawahi kulizoea. Mara jeshi la taifa linasafisha silaha zao ndani ya maji ya ziwa Tanganyika, na mara wanasafisha huko kwenye milima. Tofauti iliyokuwepo tu ni kwamba wanapofanya usafishaji wa silaha mara kadhaa walikuwa wakiarifu raia, ila kwa leo wananchi hawakufahamishwa, na hilo likawa limefanya watu kuwa katika dugudugu.
Tumalizie na hili Thompson, makundi yenye kushikilia silaha ni mengi sana huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wote hao wanajigamba kutetea udongo wa mababu zao, lakini cha kushangaza, mara tunasikia huyu anapigana na yule, yule anapigana na huyu. Kiuasilia kabisa huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nani anapigana na nani na kwa nini, Thompson?
Naam, vita kubwa iliyopo huku ni urahia. Urahia wa kabila la Kitutsi unaleta utata mkubwa sana, na hivyo washika silaha wa makundi ya Twirwaneho, Ngumino, Android, Red Tabara huonekana kwamba wao kuja kutetea maslahi ya Watusi wanaopatikana katika misitu ya Kivu Kusini. Makundi mengine hayataki kusikia Watusi, wanasema kwamba wanakuja kuwanyang'anya udongo wao, haswa vikiwa vinapenyeza makaratasi, mikataba mbalimbali iliyosainiwa tangu miaka ya kenda mia ambayo inakuwa inaokotwa kuona kwamba kuna utawala unaowindwa kuwekwa hapa Afrika ya Kati na Mashariki ya Hima Empire ambayo inataka kutawala nchi za Uganda, Rwanda, Burundi hata na Tanzania na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, linafanya hali kuwa hivyo. Na hao kwa haya makundi ya watoto wa ndani, kuna yale makundi bandia, yapo makundi ya njaha ambayo hayako kabisa kwenye msimamo, wakipewa dala 1000 2000 yanajijengua na kwenda kwenye mlengo mwingine, kuacha mlengo wa kusaidia taifa lao.
Thompson, shukrani na poleni sana huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante.